Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Tano kwa UEFA Champions League final. Hii matokeo ni yanafaa Conference, but yamekuwa ya UCL. What's your take on it?
It's very bad picture. Sijaiona kitu kama hii in football. In football sijaiona final yenye ina bore kama hii ya leo. That one remind me some years back when Chelsea scored somebody 4-0 in a UEFA Europa League. 4-1. The same 5-0 today. Inter, shame on you. Kitu ya kwanza, mimi nilisema PSG, they deserve that trophy. From the beginning up to today, they played their game. Na hata wenye walikuwa nasema ati hii PSG ilitoa wengine ati kwa bahati. Hii kitu ingekuja finali leo, hata hii ya Inter wamejaribu. Wamejaribu, wangeokota nane kuenda mbele. Mimi nakwambia tu kweli, mkipenda mkuje mnichukue mnipeleke Kware. Hii kitu ingepita 7, ingeenda 9.
Inter Milan, I think they owe us an apology. Kufika finali na kupigwa tano hivyo, it is not something we were looking forward to. Did Inter Milan really deserve to be in the final?
They deserve. They deserve cause kupiga Barcelona si kitu rahisi. Na watu wanasema kati ya Inter na Barcelona nani alibebwa? Ukiangalia mechi vizuri, mwenye alikuwa naona hizo semifinal, first leg na second leg, kusema tu kweli, watu walikuwa nataka, marefari hadi VAR walikuwa nataka Barcelona wafike finali. Ni tu Mungu ndiye alikataa. Mungu akikataa mambo zako, hata ufanye nini, mtasema ati wengine walibebwa. Lakini
Ne, ngoja. Mungu alikataa tu afikishe nini Inter finali wapigwe tano.
Unajua finali, Mr. Ronald, mtu akishafika, nyinyi wawili hamwezi beba hiyo kikombe. Lazima mshindi patikane, na mshindi imepatikana. Na hii ukiona for the first time PSG wamefika finali ya UEFA Champions League leo ni ya mara 9 wajaibeba. Sasa wakibeba leo, angalia the most PSG wamefika mara 9, wamefika mara 9, leo ni ya 9 na wamebeba. Wajaibeba hizo finals zake 8, wajaibeba, wajaibeba. Leo wamebeba. Thank God. Another thing, I want to congratulate kocha wa PSG anaitwa Luis Enrique. Is the second manager in two different club mwenye amebeba treble. Kweli uongo? Alibeba na Barcelona, akabeba na PSG. Ameconfirm is a qualified coach. Pep Guardiola, I want to congratulate Pep Guardiola. Also do that the same thing. Alibeba na Barcelona, akakuja bebe na Man City. It's a very good job. Of which Ferguson alikaa Manchester sana. We pia ungeenda place ingine, u make history. U make history. Sasa watu wana make history. We ulikaa tu Manchester 39 years. Yes, ulifanya maajabu juu alibeba treble mbili. 39. Sasa yeah, niulize swali.
Na Inter kulambwa tano, something must have been wrong. Ni nini ilikuwa mbaya na Inter leo? Hatujazoea Inter kuconcede haraka haraka hivyo tena bao mingi.
Mimi kitu ya kwanza, according to my thought, unajua in my thought, nothing to PSG wali prepare. Ukiangalia teams yenye PSG wametoa, kwanza nini walitoa Real nini hii team inaitwa Liverpool will never walk alone, walimpigia mpira ball possession 90 kwa 10. 90 kwa 10. Wakatoa hii team inaitwa nini? Aston Villa. Kwa hayo timu zote yenye ilichezea PSG mpira ni Aston Villa, which means kama tungekuwa watu wazuri, Aston Villa could be facing PSG in finali.
kuliko hii timu ya Inter. Ukiangalia game yenye walicheza na hata Arsenal juzi, home and away, kusema tu kweli, si ati no, Arsenal walicheza, PSG waliguza mpira. Hao watoto ni wa tiki-taka, mpira inawekwa nyuma, katikati, wing, katikati. Another thing, Mbappe, jiuliza ulifanyia Mungu nini? Ulifanyia Mungu nini? Juu ulitoka PSG ukasema hii si timu ya kubeba Champions League, ukaenda Real Madrid, Real Madrid ikapigwa na wanyonge, ikapigwa na wanyonge home and away. Mulituaibisha Mbappe. Mbappe, enda kwa Mungu, enda kwa kanisa, ulipe 1 over 10 tithe, toa 10 ili Mungu akusamee ubebe kikombe. Mbappe, shame on you. We ni swara.